Wa kwanza tu endelee hapo chini.
Start from verse 1 downwards.
Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki.
Basi.
Brethren, my heart's desire and prayer to God for Israel is that they might be saved. For I bear them record that they have a zeal of God, but not according to knowledge. For they, being ignorant of God's righteousness and going about to establish their own righteousness, have not submitted themselves unto the righteousness of God. For Christ is the end of the law for righteousness to everyone that believeth.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo ni Paulo mwalimu anafundisha neno pendo kwa njia ya mafundisho hii.
That is Paul the master, teaching love in teachings.
Anasema
He says,
mimi nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni kwamba
for me, what I really desire in my heart and my prayer is
muokolewe.
you to be saved.
Maana nimefahamu mna bidii kabisa katika Mungu, lakini maarifa hamna.
Because I've known you are so zealous in God, but with no knowledge.
Ndio maana mnafika mahali mnakata tamaa.
That's why you get to a point of despair.
Maana bidii yenu ni kutaka haki zenu zithibitike.
Because you are diligent, you seek for your rights to be established.
Wana bidii kweli,
They are diligent truly.
hata kama ni kazi ya Mungu watatoka majasho, hata watarauka, lakini niwafikie zile baraka walizoambiwa ziko kwa Mungu.
Any kind of work, they'll come early and sweat. But for them to attain the blessing they were told they are found in church.
Kesho na kesho kutwa na mwezi ujao hawajazipata, watasema mwezi mzima naenda huko sioni kitu.
Tomorrow, a month, and nothing has happened, they'll say, the whole month I go there, I don't see anything to me.
Leo siendi.
Today I'm not going.
Haleluya.
Hallelujah.
Wana juhudi katika Mungu, lakini si katika maarifa, kwa sababu hawaijui haki ya Mungu.
They are zeal in God, but not according to knowledge. Because not knowing the right of God,
Haki ya Mungu ni kukaza kumpenda yeye, hiyo ndio haki.
the right of God is pressing on loving Him. That is righteousness.
Ametenda kitu, hajatenda kitu, wokovu wake umeuona, wokovu wake hujauona.
Whether He has done something, He has not done something for you, whether you've seen your salvation, you've not seen his salvation, His right says you love brethren.
Haki yake inasema penda ndugu. Ametenda la kukupendeza, haki ya Mungu anasema penda ndugu.
Whether He has treated you good, the right of God says you love brethren.
Hiyo ndio haki yake Mungu hiyo.
That is the right of God.
Anasema tupendane.
He says we love one another.
Amekutendea mema, amekutendea mabaya,
Whether He has done good or bad unto you, loving on.
kupenda ndio haki ya Mungu. Kwa sababu hii huijui, utaona wapenda yule akupendaye.
That is the right of God. Because you don't know this, you will see you love that one who loves you back.
Yule aliyekupa mkate jana ndio na wewe ukipata nao unamwambia karibu ndugu.
Whoever gave you a loaf of bread, when you get something, you welcome him. Welcome, brother.
Lakini wewe juzi ulikula peke yako huko nyuma.
But the other day you ate alone. Really?
Haki inasema usilipize mabaya kwa mabaya,
The right says don't pay evil to evil.
bali pale kwenye mabaya utende mema.
Where there's evil, you go ahead and do good.